Hapa tunasoma nini leo? Katiba.
Wa kusoma katiba mtakuwa nyie. Najiona mmekuwa sasa hivi mamkubwa nyie mjikwaye. Hii simu ya nani?
Mwambie, mwambie wewe. Mama, nikwambia ukweli, hiyo simu kapata kule kwa yule mbabu Mangi ule. Wewe si ndio umeniambia umekutana naye barabarani kakupa simu kakwambia utumie.
Msianze kutupiana mipira, msinichoshe. Kama mnajiona mshakuwa, bebeni nguo zenu ndani, nendeni mkapange. Mmeanza kupewa simu eh. Haya, nyanyukeni mkanionyeshe huyo baba mwenyewe. Mwili mzima ni baba yenu mwenyewe kanitelekeza, afu nataka kuniletea mambo ya uchua.
Jesus is Lord.
Jamani, si mzee huyu, nimetoka mwili na roho. Haya watoto wangu, kwenda kupewa simu na ba mtu mzima kama huyu, hamna haya wala mjisikii vibaya. Haya ba mtu mzima kama wewe, huja kuwapa wanangu kuswaswabu na sijui ulimpa nani, maana unarukiana mipira mpaka unarukiana tena, wewe ujikwai.
Ala, mimi niliwapa wote hawa. Mmenistukia eh.
Wasema tu tumekushtukia. Kwa hiyo nyinyi watu wazima sasa hivi mmekuwa.
Lakini mama, mimi simu sijapewa mimi, alipewa huyu hapa. Wewe si ndio umepewa simu?
Nyie keleleni, mtaanza kunichezesha unyago wa kima mama mkubwa, nyie hamjikwai. Haya baba wewe, shika simu yako. Ukome mazoea na wanangu ba mkubwa, wewe ujikwai.
Kidole na kichwa bwana.
Wewe sema tu kidole, ah nyie kamalizeni kazi zenu. Kama unasubiri nini wasichana nini?
Ala.
Haona hata haya.
Ah,
Tena koma kuzoea familia yangu.
Nilikuwa nataka nikupe na tambo kubwa lakini umenirudishia ndogo na maana wewe una uhitaji wa simu.
Subiri kwanza. Sasa si unizee tu wale watoto. Wewe mtu mzima mwenzio.
Ala, kumbe umenistukia eh.
Lakini jamaa.
Jamani.